Yo, quick one. Kwani ni mi ngoja kwanza nitoe hii. Hii story ya keki. Ni mimi nimeona ama pia nyinyi mmeona? Hiyo keki imemezwa, imetemwa. Okay, what's happening? Mambo.
Yeah, so guys, members wa ODM walikutana Mombasa ni kwa ajili ya kuadhimisha ama kufurahia na kusherehekea miaka 20 ya ODM since it was formed. So ilikuwa imechukua miaka 20. So walikuwa wanafurahia achievement na kila kitu ambayo ilikuwa imefanyika na ODM. So kwa hao watu ambao walikuwa ODM, kumbuka President William Ruto pia alikuwa mtu wa ODM. So wakikata keki ilibidi pia William Ruto aende. Sawa sawa, tumeelewana kufikia hapo. So kuna vitu zilifanyika kwa hii sherehe ama kuna clips zilichukuliwa, kuna scenes zilionekana kwa hii sherehe ambazo zilifanya watu waone ni aje, kwani ni kama Ruto anataka kuwa alikuwa anataka kuwa Oburu Odinga ama alikuwa anataka kumaliza Winnie Odinga. Now kuna hizi video ambazo zimekuwa zina circulate hapa hivi online,
Hii ni ile mwecheche. Hii video imenibamba. Ruto anapatia Oburu keki. Oburu anaweka kwa mdomo, anaamua kuitema. Anapatia Winnie pia, Winnie anaipimia, anajifanya amekula. Kwani rada? Kwani watu wa trust president nini? Usitake jua mtu wangu.
Kenyans, I wallahi, I think no one is safe. No one is safe sahi.
Kama hukuona jana kwa celebration ya ODM at 20 iliyofanyika White Sands, President Ruto after kukata keki akapatia Oburu Odinga. Oburu Odinga akaweka kwa mdomo, akaitema, alafu akatupa. Ha? Camera captured. Yaani hamuamini na we uko hapo hohehahe.
umejionea videos, unaona. So kuna venye Oburu Odinga alikataa kukula keki, hivyo ndio wasia wanasema, na bado the same same Winnie Odinga alikula hiyo hiyo keki, sawa sawa. So ukitaka kujua ni nini ilifanyika, because hapa kuna kitu yenye ilifanyika yenye wewe hujui. So ukitaka kujua ni nini ilifanyika, make sure you stick to the video mpaka mwisho, kwa sababu hii nayo hufai kumiss. Make sure umesubscribe to the channel, yeah. So Winnie Odinga ni mtoto wa Raila Amolo Odinga. So Winnie ni msichana last born wa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa opposition leader, yeye ndio alikuwa kiongozi wa ODM. So baada ya kifo chake lazima kungetafutwa kiongozi mwenyewe ange lazima wakuendelesha, like kuwe na kinara wa kuendelesha ODM, because sasa leader amepotea, inafaa watafute msee mwenye anafaa kuendelesha kikosi, sawa sawa. So wakiendelea ikaonekana Winnie, na Winnie ambaye ni mtoto ya Raila Amolo Odinga na Oburu. Oburu ni ndugu ya Raila Amolo Odinga. So ikasemekana ni hao kwanza kwa sasa watashikilia nafasi. Tumeelewana kufikia hapo. So kulikuwa na sherehe ya kuadhimisha miaka 20 baada ya kuform ya hiyo party, sawa sawa, ya kusherehekea miaka 20 ambayo amekuwa nayo hao hiyo kama hiyo chama ya watu wa ODM. So kwa hao watu ambao walialikwa kwa sherehe ya ODM lazima kungekuwako na William Ruto. So William Ruto walianzisha hii chama ya ODM kitambo sana. I think ilikuwa 2 or something. Yeah, two or something, because at 20 inamaanisha by 205 maybe ndio chama ilikuwa ina, yeah, 205 ndio chama ilikuwa inafomiwa. So wakiform chama, William Samoei Ruto alikuwa, William Samoei Ruto ambaye ni president wa Kenya sasa hivi. So alikuwepo ile wakati Raila Amolo Odinga wakiform hiyo chama. So wakienda ku celebrate miaka 20 lazima pia angeenda. So alienda kama mmoja wa ODM. Sawa, tumeelewana kufikia hapo. Kumbuka Raila Amolo Odinga na Ruto si ati walikuwa in good terms before Raila join kwa serikali. Sawa sawa. Yo, so baada ya Raila kujoin kwa serikali ndio ikakuwa broad based government sijui nini na nini, but hawakukuwa hivyo close sana. Sawa sawa. So Winnie Odinga ndio kama alichukua nafasi ya baba yake. Winnie Odinga nimewambia vizuri sana ni mtoto wa Raila Amolo Odinga, last born. Sawa sawa. Na kwa hao wote yeye ndiye at least alionekana ako ndani ya siasa ama anaweza fanya hii kitu ya siasa, because Winnie Odinga ndiye alikuwa na Raila Amolo Odinga wakienda India. Unajua, Winnie alisema alikuwa na baba yake Raila Amolo Odinga side za India. So Raila akikufa Winnie alikuwa hapo. Sawa. So huyu ni msee mwenyewe alikuwa anatembea na baba yake. So vitu mingi zenye anajua za siasa lazima ametoka kwa baba yake.
Sawa sawa. Now kuna huyu ndugu wa Raila Amolo Odinga ambaye anajulikana kama nani? Oburu Odinga. Now Oburu Odinga ni ndugu mkubwa. Yeah? Yeye ni mkubwa, alafu Raila Amolo anafuata yeye. Sawa. So Oburu alisema yeye na Raila walikuwa wanashindania I think ni mwaka. So juu alisema wakati ya mazishi ilikuwa ni kama wanakaa twins kwa sababu wameshindania mwaka moja ama mwaka na masiku kidogo. So hii sherehe ilikuwa ya kuadhimisha miaka 20. Sawa sawa. So kuna hii video ambayo imekuwa ina circulate hapa hivi, wanasema President William Ruto alipatia Winnie Odinga, okay, alipatia Oburu keki, but sasa Oburu akakataa kukula hiyo keki. Why? Kwa sababu wanaona William Ruto maybe hiyo keki inaweza kuwa na sumu, obvious, si ndio? Najua mmejionea hizi videos. So hii ni video ya Oburu Odinga akipewa keki na William Samoei Ruto. Baada ya kujionea hiyo video, unaona nini? Like ukiangalia hii video vizuri sana, hata ukiweka into slow-mo na uangalie vizuri, hii cake yenye Ruto anapatia Oburu ni kubwa, si ndio? Hiyo keki ni bigi. So kuna venye hii keki, okay, Oburu alipewa hii keki ikiwa bigi kiasi. So akitoa kwa yenye alitema ni kiasi. So inamaanisha maybe, unaona, just maybe aliuma kidogo, alafu ingine akaona sihitaji yote, wacha tu nikule kiasi. And then so wase wakachukua hii part ya yenye amekula kidogo. Hii video ukiweka into slow mo unaweza jionea vizuri sana, unaona? So hii keki ni big sana yenye anawekewa kwa mdomo, yani anaweka kwa mdomo. Basi yenye inatoka kwa mdomo ni kadogo, unaona? Si ati hata hiyo keki yote ilikuwa imeingia kwa mdomo. Kama hiyo yote ingekuwa imeingia kwa mdomo, obvious kitu ikishaingia kwa mdomo inakuwa ndogo, si ndio? But sasa hii haikuwa imeingia yote kwa mdomo. Ni ile tu kapisi kiasi. So ni kama aliuma kidogo, alafu yenye ilibaki kwa mdomo aka, mimi ni venye naona. Una get? Pia wewe unafaa kuangalia. And again, kama so is either sasa hapa ni we, hapa sasa ni nyinyi muamue, hata nyinyi mfikirie. So ni keki ilikuwa na shida ama ni spoon ambayo ni spoon ilikuwa na shida, because watu bado waliona wakasema, unaona hiyo spoon, unaona venye anaitwa nani, Winnie Odinga ali switch fork, sawa, ile fork ya kukula nayo keki ali switch haraka tu hivi papa akata. Hiyo fork ni hiyo fork yenye anaitwa nani, hiyo ni fork yenye Oburu Odinga alikuwa amekula nayo keki, sawa. So niwaulize jameni, hii video ikianza hii ya Oburu Odinga na Winnie, Winnie anaambia, anaonekana akiongelesha nani? Anaonekana akiongelesha Oburu Odinga, ni kama anamwambia daddy usikule hii ama sijui, okay, sitaki kujudge, but anamuongelesha, anamwambia kitu kwa masikio, of which hatujui ni nini alimwambia, but lazima alikuwa anamwambia kitu ya maybe kumtahadharisha ama sijui, but alionekana anamwambia kitu kwa masikio. So baada ya kumwambia, yeye akapewa keki, nadhani aliuma kidogo, lazima alikula half ya hiyo keki, kwa sababu huwezi niambia hii keki nyamekewa kwa mdomo ni the same same keki ametema chini, na unaona vizuri hii keki imebaki tu hapa kwa mdomo, unaona? So huwezi niambia hii ni yenye alitoa na wakati okay, haitoshani na yenye alikuwa ameweka kwa mdomo. So yes, akatoa hiyo keki. Okay, kama ni keki ilikuwa na shida, maybe kama Winnie alikuwa amemwambia daddy usikule hiyo keki, mbona Winnie mwenyewe alikula hiyo keki? So ni fork ilikuwa na problem ama ni keki ilikuwa na problem? Kwa sababu Oburu hakukula keki, si ndio? So Oburu ni kama baba ya Winnie Odinga, because Oburu ni ma brothers na Raila Amolo Odinga, of which Raila Amolo Odinga ni alikuwa baba ya Winnie Odinga. So Winnie Odinga anaona huyu kama baba yake. So huyu, imagine unaweza ambia baba yako asikule sumu na wewe ukule sumu. Yeah? Unaweza ambia baba yako akule sumu na wewe usikule sumu. So is either okay, hivyo ndio, okay, si ati nataka kusema ilikuwa na sumu ama ilikuwa ni aje, sababu venye videos zina circulate hapo nje inasemekana kwamba William Ruto watu hawamwamini, si ndio? Like watu hawamwamini. Una get? Sisemi ati yo iko na sumu ama ni aje, but najaribu tu kusema hivi, kama ingekuwa ni poison, Kama ingekuwa ni Oburu anafia poison, yeye hangeruhusu pia Winnie akule, but yeye kama alikataa, kama alitema, inamaanisha pia angeambia Winnie usikule, hata wewe jifanye mjanja, sawa sawa. But the same same ile yenye alikula ndio pia Winnie alikula. Kitu tu yenye Winnie alifanya, alichange spoon, unaona, aliswitch fork, but aliswitch fork kwa sababu hapo kila mtu alikuwa na fork yake. Imagine kulikuwa na fork ya Samoei Ruto, kulikuwa na fork ya Winnie, na bado kulikuwa na fork ya nani, ya Oburu Odinga. So like wasi wamezoea hygiene, sawa sawa, ya, lazima unatumia fork moja ya nini wakati unaweza tumia fork mbili, kuna fork. So hiyo kuswitch ilikuwa hii ni yenye Oburu alikuwa ametumia, sawa. Na sasa mimi si niko na fork yangu, acha nitumie hii yangu. So kama ni like yeah. So hizi video zimekuwa za circulate hapo mbaya, inasemekana oh. Sitaki kusema oh ati oh nini, but najaribu kufikiria venye nyinyi labda mnafikiria, unaona, because kama hii keki ndio ilikuwa na shida, then lazima hiyo shida itapata Winnie, si ndio? Na kama basi ilikuwa spoon, unless mseme ni spoon ilikuwa na shida, because Winnie ali switch fork mara moja akatumia yake. Kumbuka hiyo fork yenye nani alikuwa ametumia, Oburu alikuwa ametumia, sio hiyo ndio Winnie alitumia, unaona? Yeah. So pia wewe fanya uchambuzi, angalia vizuri sana ujue, at least ujue ni aje kushinda ukwe unaamka na nini unakimbia nayo. Yeah, we jua, nyinyi muamue, si ndio? Yeah, nyinyi muamue. Make sure umesubscribe to the make sure umesubscribe kwa channel, like, fanya kila kitu unajisikia kufanya na channel. Yeah, nyinyi wase wapoa, nawapenda bure. Adios.